Sasa tunaishi katika nyakati za mwisho. Kuna mafundisho mengi ya upotofu na kuna roho ya ukengeufu mwingi sana imetawala, ipo ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Unapoleta mambo ya sirini katika mambo ya familia ukayaweka dhahiri, unawafundisha nini watu? Unapanda kitu gani katika watoto? Mafundisho potofu na roho ya ukengeufu. Na laiti wangelijua neno linasemaje? Hakuna mtu anayejua siku wala saa. Kwa hivyo asije mjinga mmoja akasema Yesu anarudi wiki ijayo na nyinyi mkaamini. Biblia inasema, unamwambia pale pale, Biblia imetuambia hakuna mtu anayejua siku wala saa atakapokuja mwana wa Adamu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kwa nini haya yote? Sababu yake ni nini? Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 aya 16 na 17. Mkaanguka na kuacha uthibitifu wenu. Anawaambia nyaraka za Paulo yako mambo mengine ni vigumu kuelewa. Alafu anasema watu wasio na nini? Na elimu, wasio imara huyapotosha. Hawana elimu ya Biblia, hawana msingi wa neno la Mungu na sio imara katika imani, huyapotosha. Alafu anasema jilindeni nafsi zenu. Roho ya ukengeufu ni uhalifu. Alafu anawaonya msichukuliwe na uhalifu wao, mkaanguka mkaacha uthibitisho wenu wa imani. Mungu atusaidie. Sasa hivi tuna mafundisho mengi potofu. Mtu anasema amefunuliwa, alafu kesho amesimama barabarani anahubiri Injili. Anafundisha yake, hafundishi neno la Mungu kwa usahihi. Na roho hii ya ukengeufu imekamata wengi. Na roho hii ikiingia mahali, kwanza inaondoa ufahamu, inakamata ufahamu wako. Nilisoma Uganda, Biblia inasema mtu asiyefanya kazi asile. Mungu kweli analeta muujiza, lakini lazima abariki kazi za mikono yako. Haiwezi kuteremka tu magari, utakuwa ni uzembe na ni uvivu, na uvivu ni dhambi. Mungu atusaidie katika mafundisho haya. Ibrania 9:14, damu yake Kristo kuwa sadaka isiyo na mawaa itawasafisha dhamira zenu na matendo mafu. Waebrania 9:28, Kristo kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu. Damu ya Yesu Kristo ndio ambayo imechukua dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, anaposema sala zako na sadaka zako maana yake nini? Maana yake Mungu alimwangalia Kornelio, akaona moyo wake, akaona jinsi anavyomtafuta Mungu, alafu anamtuma Petro aende amwambie kwa usahihi nini afanye ili aingie katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa mafundisho yamekuwa toa sadaka, toa sadaka. Sadaka haikusafishi dhambi. Sadaka haikuokoi. Sadaka haileti upatanisho wewe na Mungu, isipokuwa damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Mungu aliuona moyo wake, akaona mtoto wangu jinsi alivyojitoa katika, alafu alikuwa ni mataifa, sio Myahudi. Kwa hivyo aliuona moyo wake, na Mungu anaangalia moyo, haangalii nje. Na alipouona akamtuma Petro amwambie kwa usahihi nini afanye, lakini sio sadaka zinazomfanya apatane na Mungu. Na injili hii sasa inasababisha kikundi cha watu wachache wawe matajiri, wengine wawe maskini. Mtumishi ananenepa, mtumishi ana majumba, mtumishi ana magari, mtumishi ana hoteli, mtumishi ana hiki na kile na kile, lakini Wakristo wanatoa kwa uaminifu, maisha yao ni duni kabisa. Baraka zinachotwa na mtu mmoja tu. Mungu atusaidie, tuko katika nyakati za mwisho. Roho Mtakatifu atusaidie. Paulo anamwambia Timotheo, soma, onya, fundisha. Kwa nini asome? Kwa sababu kutakuja nyakati zitakuwa na mafundisho mabovu, nyakati ambazo mafundisho yatakuwa sio nini sahihi. Waraka wa kwanza Timotheo sura ya 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidadanganyazo na mafundisho ya nini? Ya mashetani yanawakamata wengi. Na wale ambao hatuna msingi wa neno la Mungu ni rahisi kutekwa. Mungu atusaidie tuwe waaminifu, tufanane na watu wa Beroya. Tunasikia, tunalinganisha na Biblia, tukisema ni kweli, neema ya Mungu tusaidie tuamini. Kama ni